Petroleum industry. While cotton farming is slowly making a comeback in the coast region of Kenya as farmers start to replant a commercial crop that they had abandoned ages ago. While prices of the commodity are now rebounding, corruption, mismanagement, theft and lack of knowledge meant that many farmers have wanted nothing to do with the cotton for many years. While Tobias Chanji now tells us some of the efforts that are being made to spread the gospel of the cotton.
This is the fourth year in a row that Kasim Kiwaka has been growing cotton at his Kinondo farm in Kwale County. According to him, the fortunes of cotton have turned around, a stark departure from the situation that prevailed when his forebears tried their hand at cotton.
Huu mradi kusema ule kweli, kutoka 2014 mpaka sasa hii vile ambavyo tunaona unazidi kupanuka. Mwanzo tulianza tukawa na memba kama 320, lakini sasa hii tumefikia na members 2200 na tunatarajia ikifikia mwisho wa mwaka tuwe na memba 4000. Kwa hivyo huu mradi vile ambavyo tumeanza, mwanzo tulikuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu memba wenyewe walikuwa wanakataa pamba, wanasema wakati wa nyuma watu, pamba imekuja imelimwa, lakini ilikuwa inalipwa duni, pesa ni chache ambazo wanalima. Nikauliza hata mababu zangu wanasema sisi tulikuwa tunauza kwa kilo shilingi 6. Sasa watu wengi walikuwa wakiona mmea wa pamba hata wameuchukia wao wenyewe.
Anza kulima pamba mwaka jana. Nilipenda huu mradi kwa sababu niliona pamba ni cash crop ambayo inaweza kunisaidia na mambo mengi, watoto shule na mambo mengine. Hasa mwaka jana nililima eka 3, nikavuna, nikapata 802 kgs.
Despite the improvements in fortune for cotton, major challenge for farmers remain, chief among them the issue of pests and insects.
Mwanzo huu mmea unapendwa na wadudu sana. Sasa hawa wadudu wote wanavamia. Sasa utaona usipopambana na dawa utaona mapato yako yatarudi chini mazao. Kwa hivyo na ukipambana vizuri mapato yako yatakuwa vizuri. Eka moja utatarajia kuvuna zaidi ya kilo 800, lakini ukizidiwa na wadudu unaweza kushukishwa hata ukavuna kilo 300.
Through the Pamba na Viazi Cooperative, or PAVI, a farmers' collective organization that was started for them by the Best Titanium Mining Company, farmers have been able to find a good market for their produce. However, there's need to have a ginnery built locally, according to Mwanaharusi Mohammed, who is the company's community program superintendent.
Sasa kutokana na PAVI ndo kukaja idea ya kwamba tukajihusisha na national government, ikaja ni idea kwamba tufungue ginnery. Kwa sababu hii pamba yote ambayo ilikuwa ya kuuzwa hapa katika huu mradi wetu, tukishamaliza ile seeded cotton, ile pamba ambayo bado iko na mbegu yake, kuuza hii pamba lazima iwe imekuwa processed to lint. Sasa ile ilikuwa ni kazi kubwa, kwa sababu ukishapata pamba kutoka kwa wakulima lazima uipeleke mahali ambako kuna ginnery, na karibu ya hapa ni Makueni.
Their plea for technology has indeed been heard. In May this year, Cabinet Secretary in the Ministry of Industry, Trade and Investment, Aden Mohamed, launched the construction of 100 million shillings ginnery at Kinondo to help facilitate the work of these farmers.
What is making us revive this is the opportunity that we have realized in the global textile and apparel sector. We are exporting today to the US government, country, the US, more than 400 million US dollars of apparels. These apparels are made up of cotton and other products like polyester and others, but cotton is one of the biggest inputs. So we have to make it work.
Whether this will see them become competitive or the activities sustainable remains to be seen. Cotton is one of the cash crops that is being revived in Kwale County, and farmers here are banking on cooperative societies to improve proceeds. Tobias Chanji, KTN.